My name is SeraD Dotto
Nayasa here.
and she's my little sister and biggest.
Yeah, little. Always.
So today I'm gonna ask Nayasa a couple question. If it's true or false, I'll know.
Okay.
Uh-huh.
They will not ask me the hard question.
So
Okay.
we are going to talk in Swahili because all my subscribers, they speak Swahili.
Okay.
Yeah.
Let me hate them, baby. Okay.
So leo namuuliza maswali kidogo. I think tunaweza kuwa. So yeah. Leo nina maswali. So nikuulize swali, right?
Yeah, niko free. Hey, if it's was hard.
Okay. So it's hard. Okay. Kati ya kusoma na kuolewa, kipi cha muhimu zaidi?
I think kusoma. Guys, kusoma, hawezi kuolewa bila kusoma. Yes, ndoa iko bien, but kuolewa is really hard. Ni lazima utengeneze kwanza maisha yako mbele ya kuolewa, kwanza ufikirie watoto yako, but the future, how they will be like. So I think kusoma is great more than get married hurry. Yeah.
Ah, yeah, amepatia question yangu. And kama kusoma is great, watu wengi hawasomi, watu wengi wanaolewa kuliko kusoma.
I think kwa nini watu wengi wanaolewa na hawapendi kusoma is nani mistake can happen. Sometimes unapenda ukuwe na boyfriend na uko unasoma na unapenda usome, and you know, ukiingia, you know, when you get in, ukiingia mu in love, there is no way you can control yourself. You know, kila kitu kenye boyfriend yako ataomba utamupa, and the more you give it, ikienda accident unakuwa na mimba. There is no way unaweza kusema na mimba, so unatakiwa uende kwako uanze maisha yako mwenyewe na masomo hivyo unaisha. So yeah, that's how it is.
Good idea, good. Alright, so amejibu vizuri. Ingine question is, no, mtu akipenda kuolewa ataolewa tu, na mtu akipenda kusoma atasoma tu.
Yes, mtu apenda kusoma atasoma, hapana, mtu akipenda kusoma atasoma.
Nani atasoma hata akuwe na boyfriend aje.
Atakuwa na boyfriend aje, but accident zinatokeka muli mu relationship, you see. So there is no way you guys can just stay like 5 months without, you know what I mean. So inaweza happen, mtekala mtekala, lakini one day mtabibishana mimba.
But something you like,
Yeah, you have to drop something.
unachopenda hawezi.
You have to drop someone. Unapaswa kudrop one thing. Hauwezi kubeba vitu viwili at the same time. Kimoja kitakuponyoka tu. Kama ni masomo, endelea na masomo. Kama ni boyfriend, endelea na boyfriend. Kwa maana tu uko na boyfriend akuwa anakusikiliza maybe. But this Congolese guys, mm-mm.
No, they don't like school, yeah. Yani they destroy their life. Yani hawapendi kusoma, Congolese guy, yeah.
Yeah.
Ah, yeah, amejibu vizuri kabisa, yani nimependa sana. So, question nyingine kuhusu Congo. Because about Congo, Congo country. Kwani Congo na Rwanda ipi nchi tajiri?
I think Congo. Yeah, Congo.
Nope.
Congo. What do you mean Rwanda?
It's Rwanda, no Congo. It's Rwanda.
How is Rwanda?
Do you know how, unajua jinsi watu wa Congo wanavyoishi Rwanda, wanavyoishi Congo? Maisha jinsi Congo ni magumu, afu ndio aha, huo ndio umaskini huo ni magumu.
Oh yeah, Maisha Congo. Okay, Maisha Congo. You know what? You know what tuna live maisha Congo iko magumu because we live in history. Tuna live in history. Tuna live.
Okay, so ndo utajiri huo.
Yes, ona Sheila, ona. Okay, wait, wait. Ona, tuna live mu history. Do you know what tuna live? Yani tuko na live mu koloni zamani. Tuko naishi mu story za zamani. Ona. But tulikuwa tunaishi kwa pamoja, tulikuwa tuko matajiri all the world.
Lakini hatuko matajiri. Kongo sio nchi tajiri.
Look, we are tuko.
No.
Look, tuko.
Maisha ya Kongo gisi ni magumu, watu wanalia kila siku kule.
Maisha ona, maisha ya Kongo ni maskini kwa sababu hatuelewani.
Wewe uniambie eti Kongo ni nchi tajiri.
Hatuelewani, that's the only thing. Like, tukielewana, tukiruhusu watu baanze ingia.
Lakini hawezi jinsi Kongo inaonekana na jinsi Rwanda inaonekana. Rwanda ndio inaonekana nchi tajiri.
Oh yeah, Rwanda inakuwa nchi ya tajiri.
Unajua nini? Kuko Banyarwanda na Banyamulenge. You should know that. Bale Banyarwanda balingia kama Kongo zamani, bale njo wanakaa nazingua Kongo, unaona? Banyarwanda bale Banyarwanda na Banyamulenge. Unaona?
Okay, but swali ni moja. Congo na Rwanda nchi tajiri ni Rwanda.
Okay. Okay, I know Rwanda because Barwanda abaki wanakubali na bale watu wa Kongo na waingie mu Rwanda.
Okay, so acha nikwambie basi.
There is no way.
So Congo and Rwanda, ipi nchi ambayo ina diamond nyingi?
It's Congo. You know that?
Okay, Congo ina diamond nyingi lakini haina utajiri.
No, I know that
Rwanda haina diamond lakini ina utajiri.
is because we live in history.
Nataka uelewe.
Because we live in history.
Sasa sikia nikwambie, diamond sio utajiri.
That's the thing.
Diamond lazima uende kuzitafuta, ni kama biashara.
Yes, na unajua kuzitumikisha, of course.
No, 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 no. Unazitafuta unaziuzisha, ndio unapata hela.
Unazungusha. Yes, that's not.
Sasa kama hakuna mtu, kama hakuna bilionea au milionea kule, utauzisha tu kwa bei ndogo like 100.
Yeah, the on kitu tuko na nani, tunakaa najivunia nchi yetu na tukaribishe watu batuonyeshe gisa kutumikisha ile mali.
Okay? So utajiri.
That's the only thing.
No, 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 no. Ile mali kuitumikisha ni kutafuta, unaenda unaiuzisha.
Yes, kutafuta. Uone sasa hapo baada tu share ile mali, tusaidie watu wengine
Basi. Tunafanyaje sasa?
bako down. Tunakuwa tunajishare by ourselves, you know? Like kama mimi nikipata diamond ndauzisha tu basi, government yenyewe huko inakula hela, inaisaidia wale wengine bako mupoli.
No, no. Okay.
That's the only thing.
Kama ni kwenda kuuzisha unapata nani like diamonds, unaenda kuuzisha kwa mtu yote ule utapata hela. Sasa kule wote ni maskini wote. Kuuzisha kwa mtu atakwambia tu mimi nina hizi tu, kwa hiyo kama hakuna ondoka, sina hela kununua diamond. Utamuuzisha kwa bei ndogo na hakuna hela, hakuna kitu. Na vita vinaendelea kama kawaida, ujambazi, ugaidi, basi. So Congo ni nchi maskini kabisa, sio nchi tajiri. Ni ya kwanza kwa diamond.
Well, okay, look, we rich, tuko batajiri, but we don't even know how to use it.
Diamonds ni ya
Hatujui kisa ya kuuse utajiri wetu. That's the only thing.
Wait, nani onion ina diamond nyingi kama za Congo. Russian, I mean Asia kuna diamond nyingi kama za Congo. Nchi nyingi zina diamond kama tu Congo. Okay? Lakini wao ni watajiri na wanajenga nchi zao sawa kabisa kama za Kimarekani, sawa? Lakini sisi ndo maskini.
But we still at the top. We still at the top. We still at the top.
Yeah. So, NASA, you can't say Congo is a rich country.
Yeah, I mean, I know.
You can't say so. It's poor country. Ni nchi ya kimaskini.
I mean, yes, it's poor country, but we have money, but we don't even know how to use it. That's the only thing.
How?
I mean, we don't even know how to use it. Okay, look, we have diamond, we have gold. Okay, we have many things in Congo, but we don't even know how to use it. That's the only thing. And we don't allow people to use it. But they use by themselves. Like to use it, but not use by themselves. Hawasaidii watu wengine. Hata government yenyewe inaiba hela.
How?
That's
How? Kama wasaidia watu wengine hao. Unataka wachukue diamond waende kupatia watu.
no, it's like unaona iko hivi, government ndio inatakiwa ijenge nchi. Sasa wao wanaiba kuliko na kutengeneza nchi. That's the only thing they do.
So wanaiba aje? Like wanaiba diamond or sikia nikwambie guys, kuna pesa na diamond, okay?
Okay.
Ziko different. Diamond ni kama biashara, kama vile sombe, mchicha, nguo, sawa?
I know, I know.
Na pesa ni kitu kingine tofauti. So mwenye iko na pesa ndio tajiri kuliko ni ule mwenye iko na biashara, okay?
I know. Okay.
Yeah. So guys, mimi naweza tu nikasema Wakongomani waache kusema eti Kongo ni nchi tajiri kwa sababu maisha ya Kongo sasa hivi ukienda, mama hawezi tamani.
Mibongo tujitape. Tuko na nchi. Nchi yetu iko bien, nchi yetu ina hela.
Kujitapa sio kitu.
Just because I don't know, we don't even know how to use it. That's the only thing.
Sasa sikia nikwambie, hata uwe na akili za aje, unaweza pewa bilioni za mahela, kama una akili utakuwa tu maskini always. Hautajua kisa kuzitumikisha. Ndio nakwambia kama uko maskini uko maskini tu.
So Congo.
Hata upewe nini kama una akili uko tu maskini.
You know, like that's the only thing. We have money, but we don't even know how to use it.
So hawana akili jinsi ya kutumia.
But we rich, but we don't even know how to use our rich. That's the only thing.
So I can siwezi nika support Congo eti ni nchi tajiri. No, no, no.
And it is. Iko nchi tajiri. We always still on the top.
Hatuwezi kalia kujitapa tu.
We always still on the top, bruh. Even though na yetu ni ya maskini by.